Kitu gani, lakini watu wakae kwenye ndoa zao, wachana na michepuko. Watoto wengi wamepata shida kwa sababu ya michepuko. Familia zimeteketea kwa sababu ya mchepuko. Unakuta ni mzazi mmoja anasema inabaki tu kwa ajili ya familia yangu, lakini upendo wa kweli unakuwa haupo. Na anabaki pale, lakini anakuwa ameathirika psychologically. Ufahamu wake hauko sawa sawa, kama ni mume kama ni mke amekaa pale, lakini kuna jambo ambalo halijakaa sawa sawa kwenye ndoa yake kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi, inasumbua. Kwa hata ile furaha ya kweli kwenye ndoa inakuwa haipo. Yaani mtu anakaa tu kwa uvumilivu lakini si kwa furaha. Anakaa kwa uvumilivu lakini si kwa amani. Anakaa kwa uvumilivu lakini si kwa kujiamini kwamba niko peke yangu mimi tu na yeye. Lakini anajikuta kwamba sio peke yake, yaani ni yeye alafu kuna msururu wa wengine. Hiyo inaleta shida kwenye ndoa nyingi. Kwa hiyo inaondoa furaha ya kweli kwenye ndoa. Kwa hiyo